Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka tukiendelea tena kukumbushana kuhusiana na dua adhim ambayo tunakwenda kuifanya usiku wa tarehe 31, kwa maana Ijumaa hii ya kesho kutwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tukiwa hai na salama. Lengo la msingi ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi katika majambo yetu. Allah tuondolee maradhi tunaposibiwa na maradhi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala atufungulie milango ya riziki zetu. Kama hilo halitoshi, Allah azifanye riziki zetu ziwe nyingi kabisa na zipatikane kwa wepesi wa hali ya aina kadha. Tunamwomba Allah kwa yoyote yule ambaye amejisajili katika dua hii na sadaka ikaenda kuwahudumia watoto wasiojiweza, hasa katika mwezi huu wa kwanza ambapo wanaingia katika mashule ya aina mbalimbali. Ya Rabbi, kila aliyotoa kiwango chake, dola 100 ni kiasi gani ya Allah? Kila yule ambaye aliyotoa kiwango chake, ya Rabbi, basi mzidishie maradufu na umtengenezee majambo yake na umpe kila anachotamani katika mazuri ya dunia na kila pia anachotamani katika mazuri ya akhira, kwa hurma na utukufu wako Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, jisajili sasa, kwa sababu wenzako tayari wamelifanya hili, na alhamdulillah tuna orodha takriban ya watu 16 sasa toka ambapo wamejisajili mpaka sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kutokana na usafi wa nia zao na kutokana na usafi wa dhana yao ilivyokuwa njema kwa Mola wao, Allah tayari ameanza kuwaonyesha majibu ya sadaka zao walizotoa kabla hata hatujafika katika tarehe 31 ya kunyanyua mikono na kumwambia ya Rabbi tuna kadha. Basi biidhnillah faraja imeanza kutawala. Waliokuwa wanaumwa baadhi yao tayari maradhi yamewaepuka, lakini biidhnillah subhanahu wa ta'ala kuna waliokuwa wakitafuta kazi, alhamdulillah tayari wamepata. Lakini kadhalika kuna wale ambao wao walikuwa na matatizo ya hapa na pale, tayari faraja inaonekana, mustakbali uliokuwa mzuri unaonekana. Na wewe fanya haraka sana sana sana. Na ndio maana baadhi yao wakasema tunarudia tena kutasadaki, kutoa sadaka tena, kwa sababu ya yale ambayo tumeona katika ardhi ya Oman. Mashallah, wamefanya mambo makubwa alhamdulillah, na Mwenyezi Mungu amewajalia kheri. Katika ardhi ya Qatar, ndugu zangu wamefanya makubwa na Allah amewajalia kheri. Katika ardhi ya Marekani, ndugu zangu wamefanya makubwa na Allah amewajalia kheri. Katika ardhi ya Uingereza wamefanya makubwa. Katika ardhi ya Ufaransa, dada Isabela na wengineo, mashallah, Allah amejalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake. Kadhalika katika ardhi ya Kenya, ndugu zangu wengi wamefanya mambo makubwa, Allah naye Mwenyezi Mungu ameanza kuwaonyesha nuru ya uzuri na wema ambao wao wameuonyesha kwa watu wasiojiweza, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, Leo bila shaka wewe ambaye hujajisajili, jisajili sasa. Dola 100 kitu gani ewe ndugu yangu? Unayo dola 100? Jisajili haraka sana biidhnillah, siku zimebakia chache, lakini una ziada ya hapo. Unasema mashallah, kama baadhi ya ndugu zangu ambaye yeye aliambiwa dola 100 kujisajili, akasema mimi nitatoa 700, mwingine akasema mimi nitatoa 2000, mwingine akasema mimi nitatoa 500, mwingine akasema mimi nitatoa 350, mwingine akasema basi, kila mmoja kwa kadiri alivyoguswa na kadiri ambavyo nia yake inakuwa njema na dhana yake inakuwa nzuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja akasema min husni dhannika ila Allah istimraruka biduai walau taakharat alijaba, miongoni mwa vitu vitakavyokufanya wewe kujua dhana yako kwa Mola wako ni dhana iliyo madhubuti na iliyo nzuri, ambayo kwa dhana hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hukupa kile ambacho unachotamani. Istimraruka bidua ni pale ambapo unapoiona nafsi yako inatamani mara kwa mara kuwa ni mtu unaendelea katika dua za aina mbalimbali. Ukisikia kuna dua, wewe unakuwa ni mtu wa mwanzo katika watu ambao wanaotamani na kuingia katika sala la dua. Hii ni dalili ya kwamba wewe nafsi yako ina dhana njema kwa Mola wako. Walau taakharatil ijaba, hata kama majibu ya unachokiomba utaona yamechelewa, lakini nafsi yako bado inatamani tu wewe uendelee katika sala la dua. Ipe bishara nafsi yako ni nafsi nzuri, ipe bishara nafsi yako ni nafsi njema, ipe bishara nafsi yako ni nafsi ambayo bila shaka Allah anairidhia. Na Allah subhanahu wa ta'ala tujalie mazuri tuweze kuyapata hapa duniani na kesho akhera. Nitakuacha na hadithi moja tu ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka katika dua tunayokwenda kufanya ni dua iliyoambatana na aya 6 zenye majibu ya haraka, na aya hizi zinakwenda sambamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kutokana na jina la kila mmoja. Kwa hiyo jisajili sasa tupate jina lako kikamilifu, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina kadha. Wewe ambaye unataka mvuto, upendwe na watu, wewe ambaye unataka kazi, wewe ambaye biashara unafanya lakini faida haipatikani, insha Allah sasa unakwenda kufanikiwa. Wewe ambaye unaumwa, maradhi yamekuegama, familia yako imevurugika, bila shaka sasa unakwenda kupona na kuwa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah. Jisajili sasa ili sadaka tunayoipata kutoka kwako ikawasaidie watoto wenye hali duni, hasa katika wakati wanakwenda kuingia katika mashule ya aina mbalimbali. Sikiliza maneno haya ya Bwana Mtume Muhammadin an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Ibn Umar, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala zimwendee yeye pamoja na baba yake, anasema anna rajulan jaa ila nabii sallallahu alayhi wasallama, anasema kuna mtu mmoja, yeye mtu huyu alikuja kwa kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Faqala ya Rasulallah, mtu huyo akasema akamwambia Mtume, ewe Mtume wa Allah, ayu nnasi ahabbu ila Allah wa ayu lamali ahabbu ila Allah. Akasema ni mtu gani ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampenda, lakini ni amali gani au ni jambo gani ambalo akilifanya mtu Allah Subhanahu wa Ta'ala analipenda sana jambo hilo, na ni mtu gani ambaye Mwenyezi Mungu anampenda sana mtu huyo? Bila shaka na kuhitaji ewe ndugu yangu, wewe pamoja nami sote tuwe ni katika vipenzi vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini na amali tunazozifanya ninakuhitaji wewe pamoja nami tuwe katika amali ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaipenda. Sikiliza vizuri ili twende sambamba mimi na wewe, tujisajili haraka, na tunapokuwa vipenzi vya Allah basi tukinyanyua mikono na tukamwambia ya Rabbi tunaumwa, Allah atatuondoshea maradhi. Tukamwambia ya Rabbi ufakiri umetutawala, Allah atatupa utajiri. Tukamwambia ya Rabbi riziki zetu zimefunga, zimekuwa za tabu na misukosuko, Allah atatufanyia wepesi. Tukamwambia ya Rabbi kazi Zetu zimeingiwa na mitihani na hasadi ndani yake, Mwenyezi Mungu atazivua na kuziondosha hizo hasad, maadamu sisi tumekuwa vipenzi vyake na matendo tunayoyafanya ni matendo anayoyapenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sikiliza, huyu mtu amemuuliza Bwana Mtume, majibu ya Bwana Mtume yalikuwa kama ifuatavyo. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, ndipo aliposema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, alisema nini? Mtume akasema, ahabbu nnasi ila Allahi ta'ala anfa'uhum linnas. Akasema Bwana Mtume, mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampenda zaidi ni yule mtu ambaye yeye mtu huyo watu wanapata manfaa kupitia kwa mtu huyo. Sasa hapa jiulize swali, ewe ndugu yangu, je, wewe ni mtu manfaa kwa watu wengine? Kuna watu wananufaika kupitia wewe? Ikiwa ndio, basi fahamu wewe ni katika vipenzi vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akasema tena, wa ahabbul a'mali ila Allahi Ta'ala, na amali ambayo inayopendeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sururun tadkhuluhu ala muslimin, ni furaha ambayo wewe furaha hiyo umeingiza katika moyo wa Muislamu mwenzako. Jiulize swali, mnamo mwezi wa kwanza wa Januari ambao wa mwaka 2022 kuna watoto wenye hali duni wasiojiweza wanatakiwa kuingia katika mashule ya aina mbalimbali. Jiulize ikiwa sadaka yako ndio ile ambayo iliyosimamia watoto hao wakaingia katika mashule ya aina mbalimbali, wazazi wakafurahi kwa kuona watoto wao wamepata sadaka au msaada uliotokana na wewe biidhnillah, kuwa wao ni sehemu ya kupata ilmu zao, furaha ikaingia katika nafsi zao, wewe utakuwa ni mtu wa hali ya aina gani? Bila shaka wewe utakuwa kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wewe ni mtu ambaye umeingiza furaha katika mioyo ya Waislamu wenzako biidhnillah. Unafikiri baada ya wewe kuwa tayari umeingiza furaha katika mioyo ya Waislamu wenzako, alafu tukanyanyua mikono tunamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, waja wako katika nchi kadha wa kadha wana matatizo kadha, ya Rabbi, waja wako wana shida, wewe unajua zaidi shida zinazowasibu. Unahisi Mwenyezi Mungu atakuacha? Mimi naamini kutoka katika kina cha moyo wangu kwa yakini na imani, mambo yangu yatakwenda kuwa sawa sawa, na naamini kutoka katika kina cha moyo wangu, wewe ndugu yangu ambaye umelichukulia uzito na thamani ya hali ya juu jambo hili, bila shaka Allah Subhanahu wa Ta'ala atakutekelezea majambo yako biidhnillah. Jisajili sasa, siku zimebakia tatu tu biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala, na wenzako wamepambana kuhakikisha jambo linakwenda katika hali ya aina kadha Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea akasema, au takshifu anhu kurbatan, amali ambayo inapendeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wewe kumuondolea mtu shida zilizomwegama. Ana shida, ana matatizo, hajui madaftari anapata wapi, hajui kalamu anapata wapi, hajui ada inapatikana wapi. Wewe ikawa ndio chanzo cha kumuondolea mashaka haya. Unahisi Allah atakuacha? Ni katika amali ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda, na kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipenda, basi bila shaka na wewe utakuwa kipenzi chake, na yako ukimwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala mambo yatakwenda kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kadhalika akasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, au wewe ukawa ni mtu ambaye unapambana kuhakikisha kuna watu wana madeni, na wewe ukawa mstari wa mbele katika kuwalipia madeni yaliyowaegama, yaliyowashinda katika hali ya aina kadha. Vuta picha, wewe ndio sababu ya watu hawa labda biidhnillah subhanahu wa ta'ala hawajui nini wafanye, ila wewe ukawa ndio sababu. Unahisi Allah atakuacha? Ni katika matendo Allah anayaridhia kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo mimi na wewe tuyasimamie haya, alafu tunyanyue mikono kupitia katika aya sita muhimu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah atajalia kila la kheri. Jisajili sasa, fanya haraka, sadaka yako ni muhimu kwa ajili ya sisi kuwasaidia wale watoto Iweza biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea, au tatrud anhu ju'an, akasema au miongoni mwa amali ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anazipenda zaidi ni wewe kuwa mtu ambaye unapambana kwa kile ambacho unachokipata na unahakikisha kwacho kuna watu njaa zao zinaondoka kwa kile kilichopatikana kupitia katika mikono yako. Ewe ndugu yangu ambaye bila shaka tunakushawishi katika hili, Allah subhanahu wa ta'ala yu tayari kutufanyia mazuri. Baada ya kuyafanya haya, wallahi tukinyanyua mikono tukamwambia Mwenyezi Mungu, ya Allah tuna kadha, ya Rabbi tunatamani kadha, ya Rabbi tunusuru kutokana na kadha, ya Rabbi tupe kadha, naamini Allah subhanahu wa ta'ala atatupatia. Na ndio maana baadhi ya watu wakaanza kufanikiwa kabla ya kufika katika dua yenyewe kwa sababu ya uzuri wa nia za mioyo yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mtume akasema, wali an amshia ma akhi fi hajatin ahabbu ilayya min an a'takifa fi hadha almasjid. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mimi Mtume kutoka mguu kwa mguu kutembea na ndugu yangu mwenye haja kwa lengo la mimi kupambana na kutekeleza mahitaji yake, bila shaka tukio hili ahabbu ilayya, linapendeza sana kwangu mimi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, min an a'takifa fi hadha almasjidi, kuliko hata kukaa itikafu katika msikiti huu. Aikusudia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam msikiti wake, kwa maana msikiti wa Madina, kuliko kukaa mwezi mzima unafanya itikafu na ibada mbalimbali ndani ya msikiti wa Madina, wewe kumkidhia haja, kutembea bega kwa bega, kupambana bega kwa bega na kuwatekelezea shida zao wale wenye mahitaji, kunapendeza sana kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuliko mtu aliyekaa katika msikiti wa Bwana Mtume akakaa itikafu kwa muda mwezi mzima. Kitendo cha wewe kumuondolea mtu shida, mitihani, matatizo na kupambana kumsaidia, kumnusuru kunapendeza sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo mimi na wewe tukitaka kuwa vipenzi vya Allah tuyafanye haya, alafu tunyanyue mikono tumwambie ya Rabbi, e Mwenyezi Mungu, sisi ni waja wako, kupitia aya sita zenye majibu ya haraka. Naamini mnamo mwaka 2022 tunakwenda kuishi kwa mvuto, kwa maana kwa furaha, kwa mapenzi ya hali ya juu. Jisajili sasa iliyo sadaka yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kama walivyofanya wenzako, ili iende ikawasaidie watoto wenye hali duni, na Allah subhanahu wa ta'ala atatutazama kwa jicho la hurma, kwa jicho jema biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, jisajili sasa, siku zimebakia chache sana, na bila shaka katika dua hii watu wengi sana watakwenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, atasema alhamdulillah, mambo yamekuwa, alhamdulillah nimefanikiwa, alhamdulillah nimepona, alhamdulillah nipo katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jisajili sasa kwa kutumia namba hizo unaziona hapo. Tupigie simu, tutumie message kwa WhatsApp, nchi yoyote duniani, mahala popote ulipo, sadaka yako itufike mapema ili tuandae vinavyotakiwa kupatikana, ili tuvipeleke kwa wahusika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha mnamo tarehe 31 majira saa itakuwa ni baada ya sala ya magharibi, tunaanza dua biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah atujalie kheri, atupe uhai, atufanikishie kila tunachotamani katika mazuri ya dunia na mazuri ya akhera kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.